Mtwapa hoye! Tusalimiane kwa hewa Mtwapa, tusalimiane, tusalimiane. Basi najua leo tumekuja kwa masuala ya chama. Juzi tulikuwa hapa na rais.
DJ, pana leta mchanganyiko. Nataka lero.
Basi vile nilisema juzi tulikuwa hapa kuanzisha nyumba hapa rasmi hapa ATC, na vile vile hapa Mtwapa tuko na miradi kadhaa ambayo itaanza hivi karibuni. Najua nimeanza kujenga barabara ya Mtwapa Primary, imeenda 1.8 kilomita. Tutaanza kuweka ingine ya kwenda huko Copacabana, na tumekubaliana na rais kwa sababu sisi kama kaunti ya Kilifi tulifutilia mbali ushuru wa barabara ya Kilifi Mombasa, ile ambayo inajenga daraja hapa. Wale wa China wakifika hapa katikati ya mji wa Mtwapa, itajenga barabara zote zile za ndani Mtwapa mjini na ziwekwe mashimo ya maji machafu. Vile vile tumekubaliana ile hospitali ilikuwa ijengwe pale ATC itatolewa hapo na tupanue Mtwapa Hospital ikuwe hospitali kubwa zaidi ili watu wetu waweze kutibiwa kwa hali mzuri zaidi. Vile vile hapa Mtwapa Mheshimiwa Ken Chonga na miradi kadhaa tayari amepata plot, tumesema tutanunua kama county ili tutengeze miradi ingine hapa katikati kwa sababu viwanja vilikuwa vimeisha. Vile vile hapa tuna miradi ya mashamba. Mikanjuni iliisha, ilikuwa haijapewa hati miliki. Tutakuja hivi karibuni, mwisho wa mwezi nitakuwa hapa na mkutano wa viongozi hapa wote wa Mtwapa, watatoka kila kijiji tuweze kuongea nao, watuambie yale mengine ambayo hayako katika ile orodha ambayo nimetaja hapa. Tuko na miradi mingi ya Mtwapa, tutakuja kuelezea leo. Ni siku tumekuja na chama cha ODM. Ni wangapi bado wako ODM hapa Mtwapa tuone? Asanteni. Vile vile Mtwapa hii sisi tumekuja kuwauliza, tuko na miradi hapa pia, mradi mwingine wa soko mpya hapa katikati ya Mtwapa. Kuna ploti ambayo kaunti inanunua alafu tujenge soko lingine kwa sababu lile pale Mtepeni halitoshi. Hiyo ni baadhi ya ile miradi ambayo hivi karibuni itaanza hapa Mtwapa. Ndio maana na kwa sababu tunafanya kazi sisi kama kaunti tukishirikiana na serikali ya kitaifa. Kwa hivyo tunataka kuuliza, na sisi tuliachwa na baba, mmeambiwa katika na mnajua katika serikali ya broad based. Sasa tunataka tuipanue zaidi. Tulisema Mkingi ameenda, lakini Crown bado kinaishi. Tunakuja kuomba ruhusa watu wa Mtwapa, tuendelee tuzungumze, tuunde serikali ijayo, ama mnataka tuendelee kuandamana mabarabarani? Wangapi wanataka kuandamana? Naona yule anataka kuandamana, yule peke yake. Na mnataka tufanye mazungumzo ama tusifanye mazungumzo? Wangapi wasema tufanye mazungumzo tuone, ili na sisi kwa mara ya kwanza sisi kama Pwani tukue kwa serikali. Hii miaka yote 20 baba alipounda chama cha ODM alikuwa anataka kuwa kwa serikali ama hakuwa anataka kuwa kwa serikali? Miaka yote 20 amesimama kama rais, ukweli ama urongo? Kwa sababu alikuwa anataka kufanya nini? Kuunda serikali. Hakuna chama kinaundwa katika dunia hii ambacho hakitaki kuunda serikali. Kwa hivyo tumekuja tuwaulize ndugu zanguni, sisi tayari tuko na mawaziri watano waliachwa na baba katika serikali ya muungano. Tuko na ma PS kutoka Pwani 7 katika serikali ya muungano. Tuko na waziri pia kutoka kule Kwale. Tuko na mawaziri 6 kwa serikali ya ODM kama wa Pwani, serikali hii ambayo iko hapo. Tunasema tunataka tushirikiane, tuungane, kiongozi wetu Dr. Oburu Odinga aweze kutuongoza, tukae kwa meza tarehe 27 mwezi wa 3, tukienda kwa NDC kule Nairobi, tuweze kuhitimisha safari yetu hii ambayo tunaenda, na tuchague viongozi wale ambao watachaguliwa na viongozi wa chama katika National Delegate Council. Kwa hivyo mimi nasimama hapa, ndugu zanguni watu wa Mtwapa, niwahimize kwamba tuendelee kufanya kazi pamoja. Mheshimiwa Ken Chonga hapa tunafanya kazi na yeye karibu sana.
Hapa Mtwapa ni Chonga, si Chonga? Hapa ni Chonga ama mko na mpango wa kando? Basi sisi tunataka tuendelee kufanya kazi pamoja, tubadilishe Mtwapa, tubadilishe Kilifi South. Hivi karibuni pia, kwa sababu ya ushirikiano wetu na serikali kuu, Ken Chonga atawaambia kwamba barabara kutoka hapa Mtomondoni mpaka Chonyi itawekwa lami, na mimi nimeanza huko kuko kando cha Simba, nikije tushikane hapo kwa Ndara, ili ukitaka kwenda Chonyi upite uende Kaloleni, huna haja ya kwenda Mavueni, huna haja ya kwenda Mazeras. Tunakubaliana? Kwa hivyo sisi tunashirikiana kufanya hiyo kazi na Ken Chonga. Nataka kuahidi kwamba tukiwa hapa leo, nikiwa gavana wenu, tuko na mambo mengi hapa kwenu ambayo najua mengine yamechukua muda, lakini hivi karibuni mtaona mambo yakienda haraka haraka. Daraja mpya hili litapunguza traffic hapa Mtwapa pia. Kwa hayo mengi, nichukue nafasi hii niwaulize Mheshimiwa Junet, hujaongea, si ndio? Basi mniruhusu kabla niite hao wengine wote, niite gavana mwenzangu kutoka pale Busia, anaitwa Paulo Otuoma, gavana wa Busia, awasalimie.
Basacha bakhabanga chingano njecho. Seleli bafumanga makhuwa ngako.